Maishani kuna mambo mengi sana ambayo usipopata ufafanuzi wake unaweza ukaishi katika maisha yako yote ya uzima na hadi unakufa ukiwa bado hujajua kwa nini yapo kama yalivyo. Mfano wa mambo hayo ni hii kitu inaitwa deja vu. Bila shaka umeshawahi kusikia kuhusu jambo hili, na kama hujasikia basi limeshawahi kukutokea, lakini wewe mwenyewe hujui kama ndio hiko kitu kimepewa jina la deja vu. Yaani mfano wake ni ile hali ambayo inakutokea na kukufanya uhisi kama eneo ulilokuwepo uliwahi kuwepo mwanzo, au mtu unayeongea naye uliwahi kukutana naye mwanzo, au kitendo unachofanya pamoja na mazingira yake uliwahi kukifanya mwanzo. Ninaposema mwanzo namaanisha wakati ambao hata wewe hujui kiundani ni upi, maana hali hiyo inaweza kukutokea katika sehemu ambayo wewe ndio mara ya kwanza umefika. Hiyo ndio kitu inaitwa deja vu. Hisia ambazo kabla sijajipa kazi ya kuandika makala hii nilijaribu kuwagusia watu kadhaa, na kila mmoja kwa wakati wake amekiri kuwa ameshawahi kutokewa na hali hiyo katika wakati fulani, na wengine wanasema mpaka sasa huwa kuna nyakati wanahisi kitu kama hicho, deja vu. Leo nitakugusia juu ya jambo hili, nitakupa habari zake na nina uhakika utabaki mdomo wazi ukishangaa sana. Mimi naitwa Omar Zongo, karibu sana. Deja vu. Wengi wanaamini kuwa neno hili asili yake ni kutoka Uturuki, lakini wasichokifahamu ni kwamba neno hilo asili yake halisi ni kutoka Ufaransa, yaani muunganiko wa maneno mawili deja na neno jingine ni voir. Deja likiwa na maana kuona na voir ikiwa na maana hiyo hiyo kuona. Kwa ufafanuzi unaweza sema neno hilo lina maana kama nilivyoona awali. Kwa maneno mengine, deja vu inamaanisha kuwa nimepata uzoefu wakati huu hapo awali. Deja vu inasimama mara moja pale mtu anapohisi kama wakati huo anaopitia alishawahi kuupitia huko nyuma. Yaani jambo hilo analoliona au mazingira aliyopo yalishatokea hapo awali na pale yanafanyika tena. Kwa mfano, upo mahali fulani na marafiki zako unapiga zako alkasusu. Halafu ghafla inakuja hisia ambayo inakufanya ufikirie kuwa umewahi kupitia hali kama hiyo tena kwa mtindo huo huo. Utafiti wa kisayansi unaonyesha kuwa kiwango cha umri wa miaka 15 na 25 ni kiwango cha kawaida zaidi cha umri wa deja vu. Unachopaswa kufahamu kuhusu deja vu ni kwamba ni udanganyifu wa mtazamo wako kwa muda mfupi sana. Na ukweli unabaki kuwa hali hiyo kiukweli kabisa ni ya kipekee sana kwa binadamu, na wapo wanaohusisha deja vu na matatizo ya akili. Lakini tafiti mbalimbali zilizokwisha fanywa juu ya swala hilo zinabaini kuwa deja vu sio kweli kwamba ina uhusiano na matatizo ya akili, ingawa katika hili wapo wanasayansi ambao wanapinga. Swali gumu ambalo hata mimi lilinifanya nitulize akili katika kudadisi juu ya swala hili ni hili hapa linalohoji: kwa nini watu wengi hukutana na hali hiyo ya deja vu? Je, ni kweli ile imani ya wanaosema kwamba eti mtu anayeona mazingira kama hayo basi ajue kuwa aliwahi kuishi miaka mingi nyuma kabla roho yake haijaacha mwili na kuhamia kwenye umbo jingine? Wapo watu ambao deja vu ni moja ya ushahidi wa hoja yao ya kwamba binadamu akizaliwa na kisha kufa, basi roho yake itazaliwa tena kwa umbile jingine. Watu hao ndio ambao wanasimamia kwenye hisia za deja vu na kusema kuwa ni msingi wa kuushikilia. Watu hao wanapingana na baadhi ya wataalam waliofanyia tafiti kuhusu deja vu, ambao wao wanasema harakati za mwanadamu katika kushughulisha akili yake kubuni mambo mapya kwenye siku hizi za teknolojia ndio hasa zinazochangia akili idanganyike kwa kuona deja vu. Wao wanasimamia kwenye uchovu, wakisema kuwa ni moja ya sababu kuu ya kutokea kwa deja vu. Wapo pia ambao wanasema deja vu huwatokea mara chache watu ambao wamepitia kipindi kigumu, na sababu nyingine wataalamu wanasema wale ambao sio watumiaji wa pombe au miili yao haijawahi kuingia pombe, hali kama hiyo inaweza kutokea moja kwa moja. Sababu nyingine wataalamu wanasema ni kwamba lobe ya kulia ya ubongo inafanya kazi kwa utofauti ndogo tu, inaweza kuwa milimita ikilinganishwa na lobe ya kushoto. Kama haitoshi, acha tuichungulie sayansi yenyewe inataja nini juu ya swala hili. Deja vu. Maelezo ya kisayansi kuhusu wazo la deja vu, historia yake ilianzia nyakati za zamani sana.
Kwanza tunakutana na bwana mmoja aitwaye Emile Boirac, mwanasayansi wa fizikia ya Ufaransa. Mnamo mwaka 1876 anatumia usemi deja vu. Hapa kuna jibu kamili kwa nini ilibadilika kutoka Kifaransa kwenda lugha ya Kigiriki. Yupo daktari mmoja mtaalamu wa saikolojia anaitwa Edward Titchener. Dr. Edward Titchener anaelezea ni kwa nini hisia za deja vu zinaibuka katika kitabu chake. Na kulingana na masomo yake, deja vu ni makosa katika mtazamo ambayo huibuka kwa sehemu kupitia udanganyifu wa ubongo. Tunapojaribu kuelezea katika sehemu ya sababu ya lobe ya kulia na kushoto ya ubongo kama deja vu inayolingana katika kufanya kazi na kutokuwa na uwezo wa kusawazisha hali ambayo nimepata wakati huu kabla ya mtu huyo kusema. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kuwa kuna uhusiano kati ya ugonjwa wa deja vu na ugonjwa wa Alzheimer's, na kwamba hali ya deja vu inapaswa kuchunguzwa kwa uangalifu kwa utambuzi wa ugonjwa huo mapema. Ni nini hii Alzheimer's? Alzheimer's ni ugonjwa unaoendelea ambapo dalili za shida ya akili huongezeka pole pole kwa miaka kadhaa. Katika hatua zake za mwanzo, upotezaji wa kumbukumbu huanza taratibu, lakini kwa Alzheimer's hatua ya kutojitambua, yaani watu hupoteza uwezo wa kuendelea na mazungumzo na kujipata wakipigwa na butwaa ama wakishangazwa na mazingira yao. Utafiti mwingine wa kisayansi umeonyesha kuwa wale ambao wanapata deja vu wana uwezekano mkubwa wa kupata shida ya wasiwasi ambayo huonyeshwa kama dhiki na shida ya wasiwasi kwa muda mrefu sana. Katika kitabu kimoja cha Kifaransa imeelezea maelezo ambayo yanarandana na hayo hapo juu, ingawa pia kimetofautiana kidogo na maelezo hayo hasa katika kipengele cha wanasayansi na mtazamo wao juu ya deja vu. Kitabu hiki kinaeleza kuwa deja vu ni hali ya akili ambayo mtu anahisia kwamba alikuwa katika hali kama hiyo au mahali sawa. Wakati huo huo, mtu anayepata hisia kama hizo, licha ya nguvu zake kawaida, hawezi kuunganisha kumbukumbu hii na hafla maalum ambayo ilitokea huko nyuma. Ilitafsiriwa kutoka Kifaransa, deja vu halisi inamaanisha tayari imeonekana. Wanasayansi wanashiriki aina mbili za deja vu. Ya kwanza ni pathological, yaani kawaida kuhusishwa na kifafa, lakini ya pili ni isiyo ya kiafya. Tabia ya watu wenye afya, karibu theluthi mbili yao walikuwa katika hali ya deja vu. Kulingana na tafiti za hivi karibuni, watu wanaosafiri zaidi au wanaoangalia sinema mara kwa mara hupata uzoefu zaidi kuliko wengine. Ukweli wa kufurahisha ni kwamba matukio ya deja vu hupungua kadiri umri unavyoongezeka. Mtu anayekabiliwa na deja vu anaelewa kuwa kile kinachotokea kwake kwa sasa tayari kimetokea. Anajua kila kitu kwa undani mdogo sana na anajua nini kitatokea katika wakati ujao. Ikumbukwe kwamba deja vu inaonekana kwa hiari, ambayo ni kwamba haiwezi kushawishiwa kwa uongo. Katika suala hili, wanasayansi hawawezi kuelezea sababu kuu ya jambo hili. Wataalamu wanaamini kuwa deja vu inaweza kusababishwa na kuota ndoto za mchana, mafadhaiko, kufeli kwa ubongo, uchovu au ugonjwa wa akili. Maelezo ni mengi sana kuhusu jambo hili deja vu. Wapo pia wanaosema kwamba inaweza kusababishwa na ndoto ambazo mtu husahau hadi kichocheo fulani cha wakati, walakini hakuna mtu aliyefanikiwa kutoa ufafanuzi sahihi wa jambo hili na msingi sahihi wa ushahidi. Vipi wewe? Umeshawahi kukutana na hali kama hiyo niliyoielezea hapo juu, hali ya deja vu? Wewe unaamini nini? Dondosha komenti zako, nitazisoma. Pia usiache kushare ujumbe huu, kulike na kubonyeza notification ili usipitwe na video zetu kila tunapoziweka. Ili pia usiwe nyuma katika suala la kuburudika na kuelimika kupitia simulizi zetu, na kushauri ujiunge kwenye group letu la simulizi. Maelezo ya kujiunga yanapatikana chini ya video hii. Na kukaribisha sana uwe sehemu ya mashuhuda wa namna simulizi za operation na riwaya zinavyosimuliwa kwa utashi na weledi wa hali ya juu. Kuhusu masuala haya ya deja vu, kama hujaelewa, na kushauri utafute movie moja inaitwa Dreamcatcher Deja Vu MV. Utanishukuru baadaye. Mimi naitwa Omar Zongo. Asante kwa kunisikiliza.